Wahenga wasema kinga ni bora kuliko tiba. Yapo matatizo mengi ya ubongo na uti wa mgongo ambayo kama yangegundulika mapema basi tatizo hilo lingepatiwa tiba, lakini kutokana na uhaba huo wengi hupoteza maisha na wengine huenda kutibiwa nje ya nchi. Dr. Gatambwa Mkandala toka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam anaeleza namna uhaba wa madaktari wa ubongo na uti wa mgongo unavyoathiri wananchi wengi wa Tanzania kiuchumi na hata kiafya.
Kwa mfano kwa nchi za nje fiziolojia, especially ukiangalia kwenye ambao nimesomea mimi neuroscience, kwa masuala ya ubongo na uti wa mgongo umebobea vizuri. Hapa nchini ni tatizo kubwa. Kwa hiyo kuna magonjwa mengi ambayo yanaathiri ubongo na uti wa mgongo ambao hapa nchini watu hawaelewi. Kama kuna mfano, kuna ugonjwa wa kusahau ambao unaitwa Alzheimer's, kuna ugonjwa wa kutetemeka ambao ni Parkinson's. Unaona kwamba watu bado hawana uelewa mzuri wa ugonjwa. Na ukiongea na madaktari wanakuambia kwamba asilimia zaidi ya 90 ya wagonjwa wao, kwa mfano ugonjwa wa kutetemeka, ni kwamba walikuja kwa sababu ya matatizo tofauti. Lakini daktari mwenyewe kwa sababu ya alivyoelewa na jinsi ya kumwangalia akamwambia kwamba hii ni ugonjwa wa kutetemeka, na wengi hawajui na hawana uelewa wa hizo symptoms, unahitaji kwa Kiswahili symptoms, dalili hawazijui. Kwa hiyo it's a big problem. Na magonjwa ambayo yanaathiri ubongo yanaongezeka kwa sababu ya madawa ya kulevya. Watu ambao wanachukua madawa ya kulevya huwa wanapata matatizo ya ubongo. Kwa hiyo ni swala ambayo inaongezeka hapa nchini. Kwa hiyo ni muhimu sana.
Uhaba huu wa madaktari hawa unaweza kumalizwa na idadi kubwa ya wanafunzi wanaohitimu kidato cha sita katika fani ya masomo ya sayansi na kujiunga na fani ya udaktari. Ni suluhisho tosha la jambo hili, kama Dr. Lusna Mkinga Amidi toka Shule Kuu ya Afya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam anavyotueleza.
Elimu ya msingi hatuiangalii sana, ila sekondari tunapenda wale ambao wamefaulu zaidi biological sciences, ambayo kwa sekondari ni somo la biolojia, pia kemia. Sasa somo la tatu linaweza likawa fizikia au wengine wanachukua geography, lakini lazima afaulu kidogo akiwa form 4 somo la hisabati. Ajue na hesabu kidogo, kwa sababu huku kuna shughuli nyingi sana zinazohusu mahesabu.
Lakini hapa Martha, mwanafunzi wa kike anayechukua fani ya udaktari, anawaasa wanawake kuona wanaweza katika hili na si kujiweka nyuma kuona kama hawawezi.
Nasikia fahari kusoma udaktari kwa sababu ni kitu ambacho kimechukuliwa ni kigumu kwa wasichana kukifanya, na kwa sababu nimeshaanza kukifanya, naona jinsi ambavyo kuna vitu vya muhimu vinavyoweza kumsaidia msichana, si tu kwa ajili ya kuja kumake money baadaye, lakini kwa ajili ya mambo mazima ya afya. As tunavyojua kwamba mwanamke akiwa na knowledge, familia pamoja na jamii wananufaika na ile knowledge. Na ili jamii yoyote au familia yoyote au taifa lolote liwe na mafanikio, sekta ya afya ni sekta muhimu. Kwa hiyo msichana akileni haya masomo ya afya, akapata maarifa mazuri kuhusu afya, ni rahisi sana yeye kuhakikisha familia yake ambayo ni msingi wa kujenga taifa inakuwa na afya.
Mataifa makubwa yaliyoendelea ulimwenguni yalifanikiwa sana katika kuwajengea msingi bora watoto wao kwa kile wanachokipenda ili kuja kutimiza ndoto zao za kuwa watu mashuhuri katika fani mbalimbali. Hivyo hivyo Tanzania inaaswa kuwajengea msingi mzuri watoto wao pindi wanapopenda kufanya fani ya udaktari, basi wazazi kuwajengea msingi bora na kuwahimiza katika hilo. Makrina Siobero, Mlimani TV, Elimu Kwanza.